Kitu kibaya.
Yaani kufanya mapenzi kwenye bichi ni vizuri, ni unasikia tu utamu, ila kwa sababu unakutana mimi nilimsumbua, nilimkatikia mule kwenye maji, si alinibeba juu juu, naenda kufanyiwa nini?
Mm. Mm. Kwa
Basi mimi tena nikalegea tena, akaniingiza akamaliza mpaka akakojoa.
mm.
Alivyokojoa akatoa mwenyewe pale, tukaendelea tu kama kuogelea tu vile vile.
Mm. Sasa
Akachukua tena dudu lake tena akaniingiza mie tena.
mm.
Japo nilikuwa kwa sababu sijawahi mtu kukutana naye, ndo kwanza nakutana naye, afu nimekutana na mazingira tu ya bichi, roho iliniuma hivyo, nikasema je, nikipata malazi.
Mm.
Tena nimetulia tena, akaanza ni mwembamba, ila sasa mi ni mnene, ila ukiwa kwenye maji unaonekana ni mwepesi.
Mm.
Akanibeba kabisa hivi tena, mwili wangu kiuno chote kikaa kwenye kiuno chake.
Mm. Mm. Mm.
Mie tena hapo naanza kushughulika mama miuno tena, nikaiachia hapo, nikasahau kama nipo kwenye maji, tukaendelea na raha zetu.
Mm. Mm.
Basi tu linalokuwa liwe basi tena, ndo akasogeza akaingiza ule mdudu wake.
Jamani, maskini ya Mungu.
Ehe, kaipenyua hivi.
Mm.
Kwa hiyo alivyoipenyua huku tena kuko wazi tena kila kitu yeye, maana yeye akishika anagusa kabisa kitumbua.
Kipo wapi? Kwa hiyo sijaelewa wewe.
Anaupitisha hivi kwa chini mradi, kwa sababu mimi nguo yangu silikuwa ina upana upana kidogo, afu ni fupi.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo akawa anasogeza ule mkono. Sasa akaingiza hivi ule mkono akawa amegusa.
Mm.
Kugusa
Umegusa kitumbua sasa. Mm.
akawa amegusa pale kugusa, Nikitumbua.
Si ndio hivyo kitumbua? Ndio. Mm.
Ndo anambia yani usiponipa hapa mimi nakuacha hapa hapa katikati.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikajua huyu kwa sababu anacheka ni masiala tu, sio kweli.
Mm. Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hii, basi hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejihakikishia kupata updates na good news ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa hapa kila siku. Mbele yako tupo na mwanadada mzuri kabisa ambaye alikutwa na majanga makubwa, alikutwa na matatizo makubwa, alikutwa na tatizo ambalo pengine wewe ukienda kulisikia unaweza ukamwaga machozi hapo hapo. Ama kweli dunia ina mambo makubwa sana sana, lakini mambo hayo makubwa na mambo mabaya, wafanyaji wakubwa huaga ni sisi wenyewe wanadamu ambao huaga tunayafanya mpaka yanakuwa mabaya, kibaya zaidi yanaathiri watu wengine. Kabla sijaendelea, ni kuase kwamba kitu chochote unaweza kukifanya hakikisha hakiumizi watu wengine, kama mwanadada huyu ambavyo aliweza kuumizwa na kitendo kikubwa ambacho aliweza kukifanya. Kama huja subscribe bandugu, basi nikukumbusha, hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na updates na habari zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa hapa kila siku. Dada, mambo vipi?
Safi mzima freshi
Mzima? Maisha yanaendaje? Ongeza sauti kidogo watazamaji wakusikie. Shwari.
shwari.
Umeolewa kweli?
Mimi hapana, sijaolewa.
Mbona mzuri hivyo afu bado?
Hamna tu, bado utafika siku nitaolewa.
Kweli eh? Ikifika siku utaolewa. Kwa hiyo tuseme hujapata mume.
Bado sijapata mume.
Mpaka leo au waga utembee umekaa ndani kama mwali?
Hamna, natembea ila bado tu sijapata.
Mm. Hivi mwanamke akiwa na wapenzi zaidi ya watatu tunamuita malaya au changudoa?
Hapana, sio malaya wala changudoa.
Anakuwa tu ni nani sasa?
Inategemea tu na wanaume labda wanavyomfanya, ndio maana anakuwa hivyo, labda anamuona huyu labda muongo, anaenda kwa huyu, huyu naye akimuona muongo anaenda kwa huyu, ndio unakuta mpaka mtu anakuwa na wanaume wengi zaidi ya watatu wanne, lakini sio kwamba malaya.
Mm. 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 Vipi kwa kitendo ulichokifanyiwa unajuta au unakifurahia?
Kwa kujuta najuta, ila kuna muda nafurahia.
Mm. Kuna muda mwingine unafurahia.
Ehe, kwa hiyo kujuta lazima kujuta, maana binadamu lazima kuna kitu ukifanyiwa lazima ujute, lakini ukikaa mwenyewe unakaa unafurahia.
Mm. Mm. Mm.
Ehe.
Umesema wewe nyumbani kabisa ni Mbeya, na Mbeya kweli nafahamu kwamba bichi kweli hazipo, si ndio? Kwa mara ya kwanza unatoka Mbeya unaingia Dar es Salaam, unaingia Dar es Salaam unaenda zako bichi. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakuja kichwa chako kwamba unaenda bichi kufanya nini?
Nilikuwa naenda bichi, yani kuogelea.
Mm.
Sasa ukishafika kule bichi kama Coco Beach.
Mm.
Ukishafika pale kuogelea kuna sehemu wanauza nguo.
Mm.
Unaenda unanunua nguo, unabadilisha, ukishabadilisha unaenda zako unafanyaje, unaenda zako kuogelea.
Mm.
Sasa ukishaenda kule kuogelea unakutana na watu wale ambao wanakufundisha kama huwezi kuogelea.
Mm. Wewe ulikuwa uwezi
Mimi nilikuwa siwezi kuogelea. Kwa hiyo
na ulivyo kibonge.
Utaweza kweli?
Kweli kwa siwezi kuogelea. Kwa hiyo sasa mtu anakuja na boya pale anakwambia dada njoo nikufundishe kuogelea.
Mm.
Na sio kwamba unamlipa, ni bure.
Mm.
Kwa hiyo tena unakaa kwenye boya, una maji madogo sasa yale unakaa, unaenda unaenda kwa sababu ile boya
Lakini kwenye boya mnakuwa mmeingia wote wawili.
kwenye boya tunakaa wote wawili.
Mm.
Ni kwa sababu linakuwa kidogo ni kubwa. Kwa hiyo wawili mnakaa kama mwanaume.
Mnakaa mkao gani? Mnageukiana, mnaoneshana migongo, yaani mnakaa katika mkao gani?
Yaani mnaangaliana.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo huko tunaenda boya ile maana jepesi. Kwa hiyo linaenda tu, linaenda, linaenda, linafika katikati sasa pale. Likishafika katikati pale ndo anaanza kukuambia, oh, mimi hapa usiponipa mimi nakuacha hapa hapa katikati, na anajua kwamba wewe huwezi kuogelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akikuacha pale kati unaweza hata kunywa maji au ukafa.
Mm.
Kwa hiyo anakuambia mimi nakuacha hapa hapa katikati.
Mm. Sasa hapo hapo kwanza umesema ulinunua nguo, tupitishe hapo kwanza. Ulinunua nguo za aina gani? Yaani zenye hata kwa I mean kwa maelezo tu ya kawaida zilikuwa za aina gani ulizonunua kwa ajili ya kuogelea?
Kule kuna kila nguo yani unaonyeshwa kwamba ni pensi kidogo ndefu ndefu, unakuta nyingine fupi, lakini pensi zingine unakuta nyepesi nyepesi lakini fupi kidogo, zinafika huko kwenye mapaja huko fupi.
Mm.
Kwa pale ndo mimi nimechagua hiyo nyepesi nyepesi kidogo, kama huku inaacha wazi wazi chini. Ehe, kwa hiyo ndo nikachagua.
Ndio ukawa umeivaa na juu
Nimevaa nguo hiyo na juu nikatafuta tu kinani kitisheti ndo nikavaa.
kimbea mbea hiyo.
Ehe, chepesi chepesi nacho.
Mm, mm,
Ndo basi ukifika pale kati ndo anakwambia, haya hapa usiponipa mimi nakuacha hapa hapa katikati.
mm, mm. Ah, kwamba usipompa utamu naye anakuacha pale pale, I mean pale pale katikati ya maji kwenye kina kirefu. Ulivyokuwa unatoka kwenye kina kifupi unaelekea kwenye kina kirefu, kitu gani ambacho kilikuwa kinakuja kwenye kichwa chako?
Mi kwa sababu nilikuwa naona kama huyu si ananifundisha kuogelea na mimi siwezi, kwa hiyo tu niendelee tu kuogelea.
Mm, mm.
Labda huyu kaka ni mstaarabu, ni mtu ambaye mwenye heshima zake, maana alikuwa ni mkubwa mkubwa kidogo, yani kama age yake imeenda enda kidogo. Kwa hiyo tena mimi haya naogelea mwenyewe naona tu la naogelea, ndio hivyo. Kufika katikati pale ananiambia haya, usiponipa mapenzi mimi nafanya nakuacha hapa hapa.
Umesema kabla hamjafika kwenye kina kirefu alikwambia una meno mazuri. Kipindi anakwambia una meno mazuri, ulijua lengo lake ni nini?
Mimi sikujua lengo lake ni nini,
Ulijua anakusifia bure tu mwanaume?
maana nilijua tu ananisifia tu.
Mm.
Si unajua tena wanaume kuwasifia wanawake wao kwao ni jambo rahisi tu.
Akakwambia usiponipa hivi kihivi hivi kiukavu, au kuna maneno mengine ambayo aliweza kutumia ili angalau uwe unaelewa kitu gani kinaendelea?
Yaani anaongea kama masiala huku anacheka.
Mm,
Ndo ananiambia yani usiponipa hapa mimi nakuacha hapa hapa katikati.
mm, mm,
Sasa mimi nikajua huyu kwa sababu anacheka ni masiala tu.
mm,
So kweli, kumbe mwenzangu anamaanisha.
mm,
Basi tena akawa ananisogeza tena huku na mkono wake ndo anasogeza ili afanyaje?
mm.
Afanye hayo mambo. Mimi
Yaani mkono anausogezaje? Tupitishe bwana.
mkono akawa anaupitisha hivi kwa chini mradi kwa sababu mimi nguo yangu si ilikuwa ina upana upana kidogo, afu ni fupi.
Eh, mm, mm,
Kwa hiyo ndo akawa anasogeza ule mkono. Sasa akaingiza hivi ule mkono akawa amegusa.
mm.
Kugusa
Amegusa kitumbua sasa. Mm.
akawa amegusa pale kugusa.
Si ndio hivyo kitumbua?
Ni kitumbua.
Ndio.
Alivyogusa sasa na yeye akawa anafungua zipu yake sasa suruali.
Mm, mm. Kumbe alivaa suruali ya kuvaa zile bukta ambazo waga wanavaa.
Alivyofungua amna, yeye alivaa ni suruali yani ni kipensi ni kifupi tu. Ehe, kwa hiyo ni kina zipu.
Ah, eh. Mm.
Kwa hiyo ndo akafungua kile zipu yake akatoa sasa ule mdudu wake.
Dungule lako.
Ehe. Kutoa akawa amegusa kwangu tena. Mimi nikasema kumbe huyu amezamilia. So
Ila hapo nguo yako haijashushwa wala haijafanya chochote.
nguo yangu akushusha ila tu kaisogeza hivi kwa pembeni.
Mm.
Kwa hiyo ehe, kaipenyua hivi.
Kaipenyua. Mm.
Kwa hiyo alivyoipenyua huku tena kuko wazi tena kila kitu yeye, maana yeye akishika anagusa kabisa kitumbua.
Kipo wazi. Kwa hiyo sijaelewa, wewe ulikuwepo unaogopa kipindi anafanya hivyo vitu kwa sababu utadumbukizwa kwenye maji, au ulikuwa unahisi bado anatania?
Mimi tena hapo nikawa naogopa tena, nikawa tena siwezi, nikasema huyu afanye masiala, hii tena ni kweli.
Mm.
Maana kama hivi ashaniambia ananiacha mimi hapa katikati. Akiniacha mimi huku kule narudi vipi?
Mm.
Na ukisimama ukiangalia kule, yani watu unaona ni wadogo kabisa kama sisimizi.
Mm. Mpo mbali.
Mimi kule narudi vipi?
Mm.
Nikasema basi tu linalokuwa liwe. Basi tena ndo akasogeza akaingiza ule mdudu wake.
Jamani, maskini ya Mungu.
Alivyoingiza sana ule mdudu wake
Bila utelezi, bila nini?
Bila utelezi, bila kitu chochote. Kwa hiyo akaingiza.
Sasa hukuumia jamani, mdada wa watu.
Hamna, sikuumia, akaingiza.
Wow, ulilegeza tu mwenyewe ukasema kama inapita ipite.
Ehe, kama inapita tu ipite tu basi, mradi mimi anirudishe kule aliponitoa.
Ipite.
Basi akaingiza ule mdudu wake tena.
Hapo alikuwa anakuambia maneno gani? Au anafanya kimya kimya? Yaani mimi napenda kwamba alikuwa ni katili kiasi hicho au alikuwa kuna maneno anaongea, bwana pole, utaumia, usijali na nini, au alikuwa anafanya tu kimya kimya, yani kiukatili zaidi?
Hamna kufanya kiukatili, maana angefanya kiukatili hata mimi mwenyewe ningeumia.
Alikuwa tu taratibu.
Alikuwa tu taratibu, yani kama mtu ambaye mmekutana labda mmeenda ndani mnaanza kufanya yenu mapenzi.
Ah, okay.
Ehe. Kwa ndo akanambia usijali utaumia, mimi sitokuumiza. Kwa hiyo usijali, sijui nini, akawa ananiambia tu maneno mazuri. Basi tena mimi nikalegea tena.
Na akachukua dungule lake aka
Akachukua tena dudu lake tena akaniingiza mie tena. Japo nilikuwa kwa sababu sijawahi mtu kukutana naye, ndo kwanza nakutana naye afu nimekutana na mazingira tu ya bichi. Roho iliniuma hivyo, nikasema je, nikipata maradhi itakuweje? Maana mtu simfahamu.
Ana mle hamwezi kutumia kinga kabisa.
Hauwezi kutumia kinga, unatumiaje kinga? Kwa sababu kipindi unatoka kule hujabeba kinga, hujabeba nini. Na huwezi kujua kule unaenda kufanyiwa nini. Basi mimi tena nikalegea tena, akaniingiza, akamaliza mpaka akakojoa. Alivyokojoa akatoa mwenyewe pale. Tukaendelea tu kama kuogelea tu vile vile.
Sasa mnaendelea kuogelea tena, usemi ya kurudishe tena huku jamani.
Hamna tena, mimi mwenyewe nikawa nimemuelewa.
Mtazamaji, da, kikweli hichi kisa ni kikubwa sana. Nikuombe kama hujasubscribe, hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe. Ulikuwa sasa hisia zipo kwake.
Mimi mwenyewe nikawa nimemuelewa.
Yaani hujamuelewa kwamba sijaelewa, yani umempenda kwa maana unatamani awe mpenzi wako, mpeane siku nyingine, au ule utamu ambao uliupata pale ulitamani urudie tena.
Yaani kwamba alivyokuwa anafanya, yani nikasema hapa kwa mfano ndio yupo kitandani. Si ndio balaa itakuwa hatari. Mimi mwenyewe basi nikasema huyu kwa sababu nimemuelewa, tuendelee tu, hata akitaka tena mimi nafanyaje?
Nakuba.
Nampa. Yaani sina shida hiyo tena, wasiwasi ukaniisha. Nikawa tena tu nikasema huyu tena ashakuwa mpenzi wangu. Tukawa tunaogelea, tunaendelea kuogelea. Basi akaniambia nataka tena cha pili kwa sababu
Tunani kwanza tusifike huko. Nataka kitu fulani hivi mtazamaji ajue. Alitumia muda gani kwenye kile cha kwanza?
cha kwanza kutumia masaa marefu sana.
Atumia kama muda gani?
Aitumia kama dakika ngapi? Dakika 45 hivi.
Dakika 45 umetulia tu. Jamani.
Aitumia kama dakika 45.
45.
Na mimi mwenyewe tena nimetulia. Tena akaanza ni mwembamba ila sasa mimi ni mnene, ila ukiwa kwenye maji unaonekana ni mwepesi. Akanibeba kabisa hivi. Tena mwili wangu kiuno chote kikaa kwenye kiuno chake. Mie tena hapo naanza kushughulika mama miuno tena nikaiachia hapo, nikasahau kama nipo kwenye maji, tukaendelea na raha zetu.
Kwa kumbe kwenye maji pia unaweza ukakata viuno na mapenzi yakawa matamu kabisa.
Unakata viuno na mapenzi yanakuwa tu matamu, yani kama uko kitandani tu. Kwa hiyo tukafanya pale mpaka akakojoa, alivyomaliza ndio hivyo tukaendelea tu kupiga stori za kawaida.
Mle mle kwenye maji.
Mule mule kwenye maji.
Kitu kimoja mimi napenda nifahamu. Ulimwandaa hicho cha pili sasa, kwa sababu kile cha kwanza ni tamaa ya mwanaume. Hichi cha pili ulimwandaa wewe sasa kwamba labda unamchezea chezea au yeye mwenyewe alipambana kama ambavyo alipambana cha kwanza
Hamna cha pili kwa sababu mwenyewe si nimelizia. Kwa hiyo nikaanza kumshikashika pale, namshikashika mradi ndani ya maji, mradi asimamishe tena ni nani ucha pili.
ndani ya maji.
Basi nikamshikashika pale, nimemshikashika. Kweli akaja akasimama tena. Alivyosimama tukaendelea vile vile, maana huwezi kubadilisha style kwa sababu upo kwenye maji. Style inaweza kawa ile ile tuliofanya mara kwanza, au tukawa tu kidogo labda kwenye maji miguu iko chini kidogo akakunyanyua mguu mmoja, tukaendelea na cha pili tena. Kwa hiyo tukafanya kile cha pili mpaka akakojoa. Alivyokojoa tena basi mimi nikairudisha hivi nani yangu taiti yangu, na yeye tena akafunga zipu yake akawa kama kashalizika.
Sasa mtazamaji, ni vitu vikubwa sana. Na mtazamaji pia anapenda kufahamu kitu kimoja kwamba mle kwenye maji ya bahari tunafahamu kwamba especially bahari yetu hii maji yake ni ya chumvi sana. Kwa upande wako kama mtoto wa kike huenda labda ukaumia kwa sababu yale maji hayana utelezi tuseme. Yaani uliwezaje kuafford hayo mazingira ikiwa maji yale ni ya chumvi? Yaani uliwezaje kumudu ile hali?
Maji ya chumvi yakiingia ni katika mwili, kama hivyo sisi huku chini ni kulaini sana.
Kwa hiyo kukaja kukakausha yani.
Mm.
Kwa hiyo kulivyokausha kukawa kama kuna maumivu fulani niliyosikia.
Mm.
Na ile ni chumvi kabisa, unasikia nini? Maumivu.
Mm.
Ila kwa sababu tena mimi mwenyewe nishalizia na nimemuelewa, basi nikaendelea tu na yale mambo mpaka tulivyomaliza, ndo basi tena
Mm. Mm. Ikawa imeishia hapo.
ikawa imeishia hapo.
Kwa hiyo kifupi, ndani ya maji penzi lake huaga ni tamu kuliko nchi kavu.
Ni tamu ila so tamu kuliko nchi kavu kwa sababu mule kuna maji, afu yale maji ni machafu, mtu mwingine anaweza akakojolea, haya mtu mwingine labda akafanya labda akatoa haja kubwa, na yale maji ni ya chumvi, kwa hiyo akishaingia huko chini yanakuwa kama yanaumiza fulani.
Mm. Ah.
Ehe.
Kwa hiyo ulikuwa unaumia, lakini kwa sababu utamu umenoga ukasema hapa siwezi nikaacha.
Nikasema hapa bora tu niendelee tu.
Mm.
Hata kama naumia nitakuja kuvumilia baadaye, bora tu niendelee, imradi mimi apate kunitoa kwenye haya maji basi.
Baada ya kuwa mmeshamaliza situation zote hizo ambazo mlikuwa mmepitia ndani ya maji, mlitumia muda gani sasa kutoka kwenda nchi kavu?
Tulitumia muda mrefu kidogo, maana tulipokuwa sisi ni mbali.
Mm.
Ehe, kwamba tulifika katikati ya bahari.
Mm.
Basi tukawa tunarudi tena mdogo mdogo, tunarudi tena mdogo mdogo, lakini hamna mtu aliojua kwamba sisi tumefanya nini wala nini, mpaka tumetoka mpaka nchi kavu. Basi tena mimi nikamwacha yule kaka, na mimi tena nikarudi tena huko kwa marafiki zangu, sikuwaambia lakini kitu chochote ambacho kilichofanyika kule.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa tu kimya basi.
Ulishafanya mapenzi bafuni?
Mapenzi bafuni? Sijawahi.
Hajawahi kabisa. Basi ndio maana ulinogewa na ya baharini. Basi siku moja achana ya baharini, fanyia ya bafuni, matamu sana.
Basi nitajaribu.
Yaani utaenjoy sana, utakuja kusahau. Hasa kuwe na utelezi, au unafanya afu unadondokea chogo hatari.
Nitajaribu. Sasa ukishadondoka chooni si unaumia?
Ndio utamu wenyewe, utamu kisogoni. Mtazamaji, nikuombe tena, kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika channel hii, basi hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, usipitwe na updates zote ambazo zinakuwa zinatokea hapa. Tunamalizia malizia hivyo. Mlitoka nje ya maji, yule jamaa ambaye uliweza kumbarikia kwa namna moja au nyingine, aliweza kukushukuru, aliweza kukupa hela kama ilivyo taratibu, sio wanaume, au alikuacha tu kama mteja kama wateja wengine?
Kwa kweli hakunipa hela wala nini.
Mm.
Ila tu alinipa namba za simu, akasema tutakuwa tunawasiliana, utanitafuta. Mimi nikamwambia kwa sababu mimi nimemuelewa, nikamwambia sawa nitakutafuta.
Mm.
Maana nikasema kama kwenye maji ni vile, je tukiwa kitandani itakuwa
Kwa hiyo ulimsumbua kumbe.
mimi nilimsumbua, nilimkatikia mule kwenye maji, si alinibeba juu juu.
Kwa hiyo yani baada alivyokuachia namba ya simu ulianza tena kumsumbua sumbua au uliachana naye?
Hamna, nikawa nampigia kwa sababu nilikuwa sina mpenzi yoyote.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nampigia imradi tukutane.
Ulitaka azibe pengo. Mm.
Ehe, imradi mimi ndo niwe mtu wake na yeye awe mtu wangu mimi. Kwa hiyo tena nikawa namsumbua, tukutane imradi turudie nini tulivyofanya tena mule kwenye maji. Maana nilimuelewa sana.
Kwa hiyo mwisho wa siku ulimpata tena au ndo basi alipokuacha?
Hamna, nilimpata tena, tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo nilimpata tena nikakutana naye tena.
Watu wengi sana wanahisi tunavyofanya hizi habari, wanahisi kwamba pengine watu nyie ni malaya labda au ni watu ambao wenye tabia hizo, si ndio eh? Labda pengine mimi huwaga nasema hawajui mapenzi ni nini. Hebu waambie mapenzi ni nini? Yaani mapenzi ni nini? Mimi najua mapenzi ni uchafu, lakini sijajua ni nini uchafu wake. Waambie ni nini ili wasione kama kufanya mapenzi kwenye bichi ni kitu kibaya.
Yaani kufanya mapenzi kwenye bichi ni vizuri, ni unasikia tu utamu.
Mm.
Ila kwa sababu unakutana tu na mtu ambaye umfahamu.
Mm.
Lakini mtu kwa mfano kama unakutana naye, usikatae, wewe tu unakubali.
Mm. Unakubali. Ila wewe unafundisha tabia mbaya bwana.
Hamna, hawajui ladha yake sasa.
Ah, ndio maana wanaongea hivyo, maana yake hawajui ladha yake.
Hawajui ladha yake, lakini wangejua ladha yake hata usingeongea.
Mm. Kwa hiyo kumbe tatizo ni ushamba, na ndio maana wanaongea haya yote ambayo wanayaongea.
Tatizo ni ushamba na hajui, yani mapenzi kwenye maji, yani ukifanya unajisikiaje.
Siku hiyo unaenda bichi kwa mara ya kwanza ulikuwa umeenda na marafiki zako au ulikuwa umeenda mwenyewe? Na je, kama ulienda na marafiki zako uliwaambia? Na je, kama pia ulienda peke yako, uliporudi nyumbani uliwaambia watu wa nyumbani au ndo unatuambia sisi sasa hivi?
Hapana, nilienda na marafiki zangu. Ila sikuwaambia chochote yani kilichotokea mule. Na mpaka tunaondoka tunarudi nyumbani, sikuwaambia lolote na wala mpaka leo hawajajua lolote.
Kwa hiyo utamu wote huo kiufupi wewe hutaki wenzao wafaidi.
Na yeye mwenyewe akienda akikutana naye ndo atajua, lakini mimi sitaki kumwambia mtu. Nimewaambia ni nyie na sijawahi kuambia wao.
Kila mtu apambane na hali yake.
Kila mtu apambane na hali yake.
Kwa majina kamili ambayo umepewa na wazazi wako kule Mbeya, unaitwa nani?
Naitwa Penina.
Penina. Na sura kama Penina kweli. Hivi wewe unajiona mzuri au mbaya?
Mimi ni mzuri najikubali.
Kwa mtu sasa hivi akicomment wewe mbaya utamjibu nini?
Si unajua tena majungu, binadamu hawakosi majungu. Kwa hiyo lazima atasema anachojisikia yeye. Lakini mimi najikubali, mimi ni mzuri.
Naona mauno.
Na mauno tena, mauno yenyewe hatari.
Mauno ya Penina.
We acha.
Bwana, sisi tunashukuru sana kwa muda wako. Labda kitu gani ambacho ulitamani ushare labda na watu ambao wanakutazama muda huu na mimi nimesahau kukwambia labda?
Mimi ninachopenda ni share na watu. Watu yani
Au unapenda kushare kwamba wewe uko single?
mimi niko single, sina mwanaume. Kwa hiyo atajitokeza. Niko tayari, nitampa miuno kama nilompa kaka wa bichi.
Awe na sifa gani mwanaume?
Awe na sifa tu, awe mrefu, awe mweusi. Ndo napenda hivi, yani ndo mambo yangu.
Hivyo weusi watamu?
Weusi watamu tena wana joto.
Mimi nikajua weusi wanawake ndio watamu, ila sio si wanao nanilio wanaume weusi.
Hadi wanaume wana joto yani.
Kwa hiyo cha msingi awe mrefu mweusi. Kweli.
Kweli.
Mimi je?
Ndugu mtangazaji na
Anyway basi na kakaangu nitakupa. Nashukuru sana bwana.
Haya.
Mtazamaji, kama hujasubscribe basi hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii ili usipitwe na updates na habari zetu. Tulikuwa na dada Penina. Wewe ni mzuri sana bwana.
Asante.
Wewe ni mzuri sana.
Asante.
Nawaambia na hawa wanaotutazama wakati wewe ni mzuri.
Haya, asante.